Rabi James Mwalimu, umeisikiliza kazi yake leo, inaitwa Afrika Lazima Tuungane, man. That's a sign of victory, man. Alright, let's go for the peace. Bro, nimefurahi kwanza kusikia Duke katengeneza mdundo. Hivi Duke bado yupo eh?
Duke yupo na ni project ya kwanza mwaka huu hiyo tangu azime, hii ndio project ya kwanza kufanyika na kutoka rasmi Kufanya na mimi ya.
Kufanya na wewe. Oh man, so shout out to Duke, shout out to M Love, man. Inapatikana wapi kazi?
Inapatikana YouTube.
Yeah.
YouTube channel katika channel ya Duke, unaweza kusearch Duke Touch pia ukapita kwenye channel yangu Rabi James. Yeah, inapatikana kule. Pia inaweza kupatikana mdundo.com.
Au sio?
Yeah.
Alright man. Rabi unapatikanaje Instagram?
Mimi napatikana kwa jina Rabi James.
Au sio?
Yeah, Rabi James Raps.
Haina noma bro, Rabi James Rab. Haina noma, shout out to you man, big up to yourself man. Na tumefurahi kuwa na wewe leo, au sio? Kazi yako tumeipokea, au vipi?
Sawa sawa. Naam.
Turn up man. Track number 3 leo ni kutoka kwa JYGGA Lo. Huyu msanii ambaye sasa hivi JYGGA Lo bwana ana tutorials nyingi sana.
Yeah.
Anamilikiwa na Wakenya.
Oya, alafu
Au tumekosea?
Alafu
ni jamaa kama mnaota. Unajua hawa maniga walitaka wananilie, walitaka nibadilishe passport, lakini unajua mi Kenya ni kwetu of course.
wa?
Mi mshu wangu ni Mkenya anatoka Kisumu.
Yeah. Okay.
Yeah, kwa hiyo mi Kisumu kule ingawa mi Kenya nimeenda kwa sababu ya deal. Mi sikuwahi kuendaga kwa sababu mi nimezaliwa Tanzania. Kwa hiyo sikuwahi kuendaga home kwa mzee.
Yeah.
Kwa hiyo ilikuwa ndo first time kwenda Nairobi kwa sababu ya deal ya Homeboys Entertainment.
Amen.
Yeah, kwa hiyo jamaa walikuwa wanataka tubadilishe passport lakini nikawakazia kidogo kwa sababu nikamwambia mimi inatosha kubaki na Utanzania wangu because unajua mimi nimetoka Tanzania, kwa hiyo siwezi kubadili hiyo kitu.
Okay. Hivi ingetokea hata kama Jay-Z sasa hivi anataka kuchukua mtono ubadilishe passport how?
Ungemkazia kama Wakenya wakazia?
Yeah, kwa sababu mimi siwezi kuwa mtumwa unajua, yani lazima ni kazi tu. Ukaza mkazo uke pale pale.
Au vipi?
Yeah.
Alright bro, let's talk kuhusiana na kazi ambayo tunayo leo. Au vipi?
Yeah.
Eh? Yes, forget about stories za Wakenya, maniaje nini, tufute tuweke kule.
Yeah, okay, yeah.
What's new now? Kwako kitu gani kipi ambacho kipo sasa hivi kwako wewe?
Ya, kitu kipya, goma jipya la Tatizo, JYGGA Lo featuring P the MC and the TK Nandezi and Dili wa Mitikasi.
Amen.
So yeah, ni ngoma kali imefanyikia MVO9 pale chini ya Lingo Beats na Omidadi. Yeah, bonge la ngoma fulani hivi, yani limekuja katika wakati wake kutokana sasa hivi unajua tuko kwenye matatizo mengi na tumepitia matatizo mengi ya sure.
Amen.
Kwa hiyo pia nilitoa kwa ajili ya kurepresent pia changamoto ambazo mimi mwenyewe pia nimezipitia na vitu kama hivyo.
Yeah. Yeah.
Yeah.
Alright bro, na hii kazi inapatikanaje? Inapatikana wapi pia?
Hii kazi sehemu simple ambayo inapatikana ni kwenye mitandao ya kijamii, YouTube.
Yeah.
Kwa mfano unaweza ukaingia Instagram ukanicheki JYGGA_LO. Pale Instagram ukaingia kwenye bio yangu pale unakutana na chupa pale, kwa sababu mimi nimetoa ikiwa full package, yani kuna video kabisa, yani kila kitu. Video amefanya director Mimzi, shout out kwa director Mimzi.
Yeah.
So
Yeah.
michongo mingine tukikutana Instagram pale kila kitu kina update zote zinaendelea pale.
Au sio?
Yeah.
Alright man, so leo tuquit hii biashara, tukutana Jumatatu, itakuwa ni next week but JYGGA Lo on Instagram man, na mamene anaitwa
Wa Mitikasi.
Dili ya Mitikasi, au sio? Na Tiff Rapper pamoja na Rabi James. Au hii ni timu ambayo tulikuwa naye leo. Shout out pia kwa madam anaitwa Farinani Asina Farhia na kila mtu ambaye amesikiliza KC leo. So hii kazi leo inafunga session ya KC, nakutana Monday.
Yep.
If you're ready to party, let me hear you scream.
MV09.
Yeah! Tatizo.
Tatizo.
Tatizo. Tatizo.
Tatizo.
Kuto kucho kwa waganga matatizo naongezeka, mwone mune aliyepagawa kwa tatizo kubwa pesa, shida imegeuka fimbo, tuchape twendani sam. Tatizo kubwa ni elimu nyumbani Dar es Salaam. Tatizo umetenga dini, mani umeweka chini, tatizo sio na mali Afrika tutenge mimi.
Unaweza ukawa mjanja, tatizo siwe mwelewa, na unaweza ukawa mnyonge, tatizo kono unaonewa, tatizo na didimizo, mwananchi sina sauti, tatizo kubwa viongozi wa nchi yangu mamluki, niko chini ya jua, Mungu niwie radhi, tazambi nazotenda, tatizo kubwa ni kazi, mimi nasali sisikii, naomba dua homie, watoto mitaani, tatizo ni umaskini, salamu kwako mama, nyumbani ulishika tama, toto kiume wana wana, tatizo hapa ni la tatizo. We need more money, more money, more money, more money, more money, more money. No money, no money.
Afrika tuwezi kwenda na saa, viongozi wamejawa tamaa, maisha magumu kitaa, nchi jirani wanakufa na njaa.
Mawenge. Yeah. Tatizo hawajui rap, hawana utamu kwenye uandishi, vinge wa vifahamu, hawako timamu kwenye mziki, ni wana haram, hawajasikiza machozi, jasho na damu, ndo maana wana nidhamu kwa waasisi, wameshafikia hatamu. Hii ni zamu yetu sisi, hey, it's our time kukidhi hamu za mashabiki, hawafahamu hard syllable, warudi class.
Kiss FM, Kiss FM, Kiss FM, Kiss FM.